Yule mama hata kama ampende yule binti, lakini fikia tu ndio inabidi ampende. Sijui umenielewa, binti king'ang'a, alafu ndani yupo ndani ya mjengo. Diamond ndio kashang'ang'aniwa kama ruba. Yule ukimtoa mama yule, unamjua ruba yule anafunza damu ule kwenye ngozi. Anapatikana msimu wa kuvuna mpunga kwenye mitope. Ndio yule binti alivyo. Kwa sasa yule mama hana jinsi, atake asitake, ndo habari ya mjini hiyo. Yaani aumpende usimpende, mkwe mama Diamond unaye na unatamba naye na king'ang'anizi, hachomoki leo kwa mtoto wako wala kesho.
Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Tuko na Mama Avin Tishi hapa, tunapiga naye story kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kumposti Mama Diamond, na watu wakaongea sana kwamba Mama Diamond amepostiwa na Zuchu siku yake ya birthday, lakini hajareplay hata kuweka comments, hata comment ya kopa tu, hata kulike ile posti haja like. Je, Mama Diamond hakupenda kupostiwa na Zuchu ambaye ana date na mwanae Diamond? So maneno yakawa ni mengi sana, lakini end of the day tukamwona Mama Diamond pamoja na Zuchu wako pamoja wanalishana keki. So wambea wengi wakawa wameumbuka sana, kwa sababu walitegemea kuona kwamba pengine Mama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana ugomvi. So tuko hapa na Mama Aventishi, tutapiga story kuhusiana na hili jambo. Mama Aventishi, kwema,
Kwa mama
mchakato inaendeje?
poa tu.
Okay. Twende moja kwa moja kwenye topic Mama Aventishi, au sio? Tuanzie hapa. Unafikiri kwa nini mama mkwe na mkwewe wanakuwa ni watu ambao hawaelewani sana? Yaani Kiafrika Afrika ama Kitanzania Tanzania, Kiuswahilini, Kibongobongo ni kawaida sana yani kukuta mama mkwe haelewani na mkwe wake, yani ni kitu cha kawaida tu kiasi kwamba hata watu wanahisi kwamba pengine Zuchu pamoja na mama mkwe wake Mama Diamond hawaelewani. Nafikiri kwa nini
Kwanza mimi kutokuelewana na mkwe inategemea na mkwe mwenyewe. Umeona, kuna mwingine binti ambaye aliolewa na mtoto wake, aidha anamaanisha tuseme kama Zuchu, inawezekana anampenda mkwe wake, ila inawezekana mkwe wake asimpende mkwewe. Umeona? Kwa vitu kama hivyo, mimi kwa Mama Diamond naona yeye kila mtu hampendi. Mimi siwezi kusema kwamba Mama Diamond kwamba hampendi Zuchu.
Mama Diamond hampendi kila mtu?
Umeona, kutokana hata wao waliopita awali alikuwa hivyo hivyo. Umeona? Yaani tuseme yule mama sijui design gani ambaye anachukia mahusiano ya mtoto wake. Sijui umenifahamu? Kutokana na swala linakuja kwa Hamisa Mobetto vita, kwa Zari vita, kwa Tanasha Donna vita. Naongelea watu ambao nini ameishi nao. Umeona? Sasa sijaelewa, ina maana hao wote wakamwana wana matatizo? Tunakuja kwa Zuchu vita. Je, hao wanawake wote ambao anawaoa Diamond au anaishi nao, tuachane na habari ya kuwa wanaishi nao, ina maana je wote wana matatizo mpaka huyu mama achukie? Ina maana huyu mama ana kasumba. Ndio maana mara kibao mimi naongea, japo mavitishi, unapenda kukosoa maisha ya watu, mimi nitakosoa sana. Shusheni komenti kibao za kunilaumu, lakini lazima, ndio maana zimewekwa media kwa lengo nini la kujielimisha, kutokana na kila binadamu anakuwa na ufahamu wake mdogo.
Wewe unamwelimisha Mama Diamond wewe.
Inawezekana yule pale mkubwa tu, sijui umenielewa, umeona. Kwa hiyo yule mkubwa mwenzetu anafeli, anakosea. Mimi mwenyewe tu mwanangu mashallah akishafika umri fulani ana hela, ana 200 300, napenda sana hao anilete mjukuu nimuone. Sasa yule bibi gani? Yule mkwe gani? Yaani kama vile maskini mimi kiukweli niliona kiklipu naambiwa Tiffah anamkumbatia bibi yake. Lakini ule upendo sio watoto watoke mbali, ule upendo ingekuwa anaishi na Zari mpaka leo. Angeenjoy vipi? Kila muda anacheza na jukuu wake hapa hapa hapa. Lakini huyu mama ana tatizo lake, ndio maana wakubwa wenzio tunabakia nini kukuhisi vibaya. Kutokana na furaha ya mama alozaa mtoto wa kiume ni kumuona mtoto wake ameoa.
Labda Diamond ndo hataki kuoa, mnamsingizia mama wa watu tu. Mama anataka mtoto wake aoe, lakini mtoto wake ndo kiruka njia.
Na mimi nakataa kitu kama hicho. Kutokana na Diamond alionyesha lengo zuri sana kuanzia kwa Zari. Kwanza alikuwa anachapa, alikuwa anawachapa na wachapa, lakini alipokuja kwa Zari kiukweli yule kaka kama akaonyesha moyo na nia.
Sijui umenielewa, kutokana kama Zari kakaa naye. Sikufichi, tukija kwa Tanasha japo kakaa naye kidogo. Aka kazuchu aka ni basi tu kana roho ya paka, maana paka na roho saba. Lakini ingekuwa kama Mavintishi, moyo wangu mimi mdogo au imili mikiki mikiki, ingekuwa muda tu mimi nishachia ngazi. Ila kwa kuwa tu ndio huyo mtoto hasikii la mwazina wala la swala. Sijui umenifahamu, yani huyo anajifanya king'ang'a mpaka kang'ang'ania tena.
Zuchu kabali yao.
Ehe, umeona sikutaki na kutaka. Chukua talaka aondoki mtu. Sijui umenifahamu. Oya, yani huyo anang'ang'ania ingii mtu atoki mtu mguu kwa mguu na Diamond mpaka mbinguni. Sijui umenielewa vizuri. Yaani Zuchu anachotaka Diamond afe amzike, Zuchu afe Diamond amzike. Yaani kifo kiwatenganishe. Yaani kwa mfumo wa huyu mtoto nilomuona. Oya bro, watoto 2000 wanapokung'ang'ania. Wallahi yani wewe hata ufanyeje? Yaani ukaka sijui nisemeje yani. Swala la kumwacha huyu binti ngumu, ndio maana mwenyewe kasema mimi king'ang'a na bado atamng'ang'ania. Matukio mangapi anapigwa bwana?
Safari hii Diamond kapatikana.
Hii tena unaambia oya kama yani kama pipa na mfuniko. Yaani afanye alivyofanya, lakini yule mtoto hatoki ngo. Na kingine tunakuja kwenye masuala ya happy birthday. Umeona kama Zuchu alimposti yule mama hakulike wala kucomment. Unajua, sikia nikwambie, kwa sisi watu wazima ambao tuna stress zetu za maisha, stress mtu mwingine atasema Mavintishi, stress unakuwa nazo wewe kutokana una hela. Yaani hamna watu ambao wana stress kama mabosi, wanapitia changamoto sana. Sisi maskini tunalala usingizi mzuri tu ambao wa amani, labda tuwaze tu kukatiwa dirisha na kuchukuliwa vinolinoli vyetu au simu za mkopo. Mtu yule kaposti, sijui umenielewa, pengine alikuwa kwenye mambo yake binafsi, pengine sawa posti kaiona, lakini alikuwa busy na mambo yake. Ina maana jamani, mimi mtu akiniposti tu ghafla nije haraka haraka ni comment hivi hivi ili iweje? Afu sisi watu wazima hatuna mambo mengi. Sawa, ameniposti mimi mkweo basi. Na ndio maana sasa ilifikia hatua wambea wameachwa kwenye zoezi la keki. Mama tukachukua keki kamlisha. Ina maana hawana ugomvi, kilo safi. Kwa hiyo sisi muda mwingine hizi media tunatengeneza matukio ili mradi tu waonekane watu kama nini wana mabifu.
Wewe si umeshatoka kusema hapa Mama Diamond kama kisilani hapendi mwanae aoe. Tena Mama Diamond na Zuchu wana ugomvi.
Mimi we baba jamani, usinipambanishe sawa? Mimi tu nimeongelea. Wewe umeniuliza kwa nini sababu kwamba sijui Diamond au hivi na hivi, mimi nimekupa sababu za awali na nimekuja kwenye zoezi la keki nimefafanua jinsi ilivyokuwa. Kwa mimi sitaki nipambanishe kabisa. Mimi nimesemaje? Mtu mwingine ana kasoro zake, ndio maana hataki aoe. Tukaja kwenye keki nikafafanua kama inavyotakiwa. Usinipambanishe, hawachelei au kushusha comment za matusi. Na mimi comment zenu nasoma na mimi nawajibu vizuri tu. Hatari. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo kiukweli, ujue yule mama hata kama mpende yule binti, lakini fikia tu ndo inabidi ampende. Sijui umenielewa, binti king'ang'a, alafu ndani yupo ndani ya mjengo. Diamond ndo kashang'ang'aniwa kama ruba. Yule ukimtoa mama yule unamjua ruba yule anafunza damu ule kwenye ngozi. Anapatikana msimu wa kuvuna mpunga kwenye mitope. Ndio yule binti alivyo. Kwa sasa yule mama hana jinsi, atake asitake, ndo habari ya mjini hiyo. Yaani aumpende usimpende, mkwe mama Diamond unaye na unatamba naye na king'ang'anizi, hachomoki leo kwa mtoto wako wala kesho. Mama, kama una dukuduku kusema mtoto wako anaishi na mwanamke, ninachokuomba tu kunywa maji ya baridi, shushia na Pepsi, utulie zako. Lakini swala la yule binti kuondoka, hilo sahau, kwa maono tu ya yule mtoto.
Hivi Mama Vintishi, unavyoona zile picha zao Diamond na Zuchu wanavyokuwa airport wanapigana mabusu hadi kwenye vyoo, kama Tom and Jerry vile. Kati ya Zuchu na Diamond nani amemzimikia sana mwenzake kwa jinsi unavyoona?
Pale demo pale ndo kamzimikia kutokana mimi niliona ile video vizuri tu, sawa? Niliona ile video kutokana yule ndo alianzilisha yule mwanamke anamfanya hivi, mwanaume akaona hamna mbaya, naye akaja akabusiana. Lakini tukio pale aloanza mwanamke kama shobo fulani, na ndo la ya mahaba kikubwa kwanza kushoboke mwanaume. Mtasema hapo Mavintishi yake sawa, kwani kumshobokea nini? Umeona? Kwa hiyo binafsi mtoto anampenda yule jamaa. Ingekuwa tuseme jamaa ndo anempenda Zuchu sana, basi Diamond asingemchiti kila leo. Lakini yule binti kafa kaoza.
Una uhakika Diamond anamchiti Zuchu?
Anamchiti ndo bwana, kwani kitu gani miskendo kila siku babu? Hivyo ushawahi kuona yule Binti anatokea kusema bwana sijui vinavyo kuona, lakini Diamond tokea mahusiano yule mtoto tu ndio hivyo kwa king'ang'a, sijui umenielewa? Ndio hivyo
Ila wanawake sehemu ambapo kuna hela mnapenda hata mkichitiwa mnavumilia kisa kuna hela.
kaka. Kwa wengine, mimi tu mwenzangu binafsi, bora tu niwe na maskini mwenzangu ambaye tu tutaendesha gurudumu la maisha. Kwenye maisha usiendekeze pesa, sijui umenielewa?
Sasa turudi hapo kwenye topic ile yetu ya mwanzo kabisa, Mama Vintish, kwa namna ambavyo unaona kwa namna ambavyo Mama Diamond pamoja na Zuchu walivyolishana keki, je, kuna upendo kati yao ama walikuwa wanawajibu wana Instagram kwamba kwa nini huja like post ya Zuchu, kwa nini huja comment kuna post ya Zuchu aliyokuwisha happy birthday? Je, wana upendo ama walikuwa wanawajibu wana Instagram?
Sikia nikwambie kitu pale, mwenyewe moyo wake ndio unajua kwamba yule kafanya. Sikia nikwambie, lile tukio limefanyika nyumbani. Kama tukio limefanyika nyumbani, mama kama mama, hata kama mpendi mtu, lakini ndo haina jinsi, anaweza tu mtu akamlisha keki kiunafiki ikapita, sio kunifahamu. Kutokana narudi tena pale pale, japo nilibenzi kidogo kwa Diamond kumtetea, lakini narudi pale pale kwa mkubwa mwenzangu. Sawa, mimi inawezekana posti sijaiona kwa asubuhi ilivyopostiwa, lakini hata kwa jioni au kesho yake nikaona tu nika like hata kialama tu cha love kuonekana kwamba umeipenda hivyo kibosi, si umeelewa? Wewe mama, naona watoto wa kike, kitu unachomfanyia Zuchu sio vizuri kwenye maisha, sijui umenielewa? Je, vaa viatu vya Khadija Kopa kwamba je, kesho na wewe mtoto wako huyo anaolewa na kuachika anafanyiwa huko kwani utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Ndio maana unaambiwa kwenye maisha usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio. Kwa hiyo inawezekana pale ameamua kumlisha keki kwa kuwa Diamond alikuwepo au kwa kuwa familia ilikuwepo. Haiwezekani awaruke watu wote keki alafu yule yupo pale asimpe. Kwa hiyo mimi bro, inawezekana mimi nikakupa kitu kiunafiki tu alafu nisikukubali. Sijui umenielewa? Ndio jinsi pale mazingira yalivyo. Ila kwa haraka haraka kabisa, yani kiundani, huyu mama ampendi huyu binti. Sema tu ndio hivyo, kwa kuwa hiki kitoto hakijui chochote, kinajipeleka tu kikubwa, yeye anaangalia furaha yake, moyo wake unataka nini na hisia tu za mwili wake basi. Lakini ingekuwa mtu mwenye kuelewa angejiengua mapema tu.
Yo inampenda Diamond, utamwambieje?
Yaani roho na mwili, sijui umeelewa? Sio roho hajiwezi, mtoto watu kampenda kaka wa dunia yule.
Huwezi kwa kijana.
Ndio hivyo tena, maskini ya Mungu, king'ang'a king'ang'a kweli huko alipopita tokea udogo. Yaani tuseme tu huyu bado hajafanya starehe.
Mapenzi yake ya kwanza
Mapenzi yake ya kwanza, mimi siwezi kumlaumu sana. Kuna watu wanapenda bro wewe.
bado hajatolewa tongo tongo.
Unajua kuna mtu mwingine utakuta kabisa mtu mzima. Mwingine hata kama kabisa mtu mzima utakuta ile mtu anakuja tu ngengele, anakuwa mkubwa, maskini ya Mungu ndo anapata mahusiano yake maskini. Unajua mwingine unakuta hajadanga sana au hajatembea sana, kwa anakutana na mchati maskini ndo anamweka ndani, mtu anampenda mume wake mpaka anakufa. Mwanaume anamfanyia vituko vya kila rangi, lakini dada bado kagangama, hatabadilika, hatabadilika. Kumbe mtu ndo anaumia, hatabadilika. Yaani kwa nini mimi nasemaga wale wa mikubwa jinga, mikubwa jinga kwa ajili gani? Wale bado hawajaala ujana. Ndio maana mwanamke mzuri kwanza mpate huko kashachapika we, yupo hoi. Mimi kama sasa hivi Mavintishi huwezi ukanisumbua na mahusiano nikae nilie.
Sasa unamshauri nani hapa awe anatumia mitumba sasa?
Nakushauri wewe kaka mtangazaji, sijui umeelewa. Mimi binafsi kwa sasa hivi maisha ya kukaa kwenye mahusiano eti nilie, nikose amani, nisikitike, nikose kufanya kazi zangu, yaani mimi kitakachonikosesha raha pengine kama sina rejesho, ndio hicho ambacho kitanichanganya siku nitapagawa. Lakini sio eti muda nilokaa nikulilia mtoto wa mwanamke mwenzangu ambaye mimi mwenyewe nakuzaa huku navuta sigara kali.
Unamshauri Zuchu asimlilie Diamond?
Na washauri wote, sio kwa Zuchu tu, hata nyinyi mmelia kwenye mapenzi kazeni, sio kwa wanawake tu, mpaka watoto wa kiume. Umelikuta wanaume kabisa ndio navurugwa.